Tumeona yale mambo ambayo anaendelea kufanya ya kupiga siasa ya migawanyo na kuincite na uchochezi, sio yale ambayo anaweza kutusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiliza zile ahadi ambazo tuko nazo kwa Wakenya, kwamba watu wa Shinyalu na Wakenya wengi kwa jumla wanasema wamechoka na siasa ya migawanyo, wamechoka na siasa ya domokaya, wanataka watu wakae katika zile nafasi ambazo waliteuliwa na wafanyie Wakenya kazi ili tupate nafuu ya kimaisha, ili tuimarishe uchumi, ili tuzalishe nafasi za kazi, ili tuhakikishe barabara tunatengeza, stima inafika mashinani na kadhalika na kadhalika, na wala sio kila wakati kujipiga kifua na kusema unajitakia makuu. Wakati wa kujitakia makuu itafika, na akijipima aona ametosha kuwa mkabili rais ambaye amechaguliwa na Wakenya William Ruto mwaka wa 2027, basi angojee wakati huo, Wakenya wataamua, lakini sisi tuko tayari kuendelea kusupport serikali ya muungano ambayo imeanzishwa na waziri mkuu aliyestaafu Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto. We are supporting them 100% pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na wale wengine ambao wanataka serikali ya Kenya iwe kwa barabara ya ustawi.